Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa vipindi vya Babu Haji, napenda sana kuwashukuru kwa jinsi mnavyoendelea kusikiliza klipu zangu na jinsi mnavyoweza kunipa kampani kubwa sana katika vitabu vyangu, mnavikubali. Asante sana, na mimi nawakubali sana kwa wale wanaorudisha shukrani kwangu. Hii mada ya leo inasema nini maana ya pentagram au uchawi na maajabu ya pentagram. Pentagram ni nini? Pentagram ni hii alama iliyozunguka halafu katikati ina nyota. Mahali pengi sana hutumika na ina kazi nyingi na ina nguvu kubwa sana. Wengi wanasema alama hii ni alama ya Freemason, lakini Mungu sio Freemason wa kuweza kututengenezea nyota. Hiyo ni alama ya kuashiria nyota, na mzunguko ni alama ya kuashiria mwezi ulio kamili. Ndio maana hata katika uchawi mwingi unatengenezwa mwezi ukiwa kamili. Kuita jini ili aweze kutawakaru aliyekuwa mzuri, inatakiwa utumie mwezi kamili. Mwezi wa kwanza bado mchanga unatumika katika chawi nyingi mbalimbali, lakini zile za kuharibu. Mwezi ukiwa umefika katikati kwenye 15 unatumika katika masuala mengi mbalimbali ambayo ni mazuri, ni mabaya, ni ya namna gani hivyo. Pentagram imebeba dunia nzima, ndio maana ukaambiwa pentagram ina nyota pia humo humo katikati unapata mwezi, humo humo kuna dunia. Ina maana imebeba mchanga, udongo, maji na upepo. Iko katika sehemu zote nne za mafungu au tabia nne kuu za dunia. Pentagram hii kuna alama iliyotizama juu, ina maana pia inahesabika kama pembe tatu. Inahesabika kama pembe tatu. Kuna alama iliyotizama chini inahesabika kama pembe tatu, lakini ni alama au uwakilishi wa alama ya maji. Asante sana. Na pia vile vile katika pentagram hii kuna piramidi inapatikana ndani ya hii. Hii alama ni ulinzi mkubwa sana, ndio maana hata Babu Haji ukiangalia magari yake yote kwa nyuma yana cycle. Hiyo ni kama vile kinga ya kukukinga na kila aina ya shari kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu wanasema shari min Allah, khairi min Allah, kila kitu kinatokea kwa kadari za Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja alituma message humu YouTube akasema kwamba vitu unavyotufundisha Babu Haji ni ushirikina. Sasa nikajiuliza, ilikuwa ni mada ya jivu. Mada ya jivu akasema huwezi kupingana na Mungu ukarudisha mvua. Huyo hana elimu. Ina maana hakuna dua ya kusoma mvua ikanyesha. Hakuna mtu unaweza ukapiga dua mvua ikapita kule ikanyesha, hapa haijanyesha. Mtu anayepinga hivi vitu hana elimu. Mtu anayepinga hivi vitu hana elimu. Lakini kama una elimu huwezi ukapinga hivi vitu. Uchawi upo. Usione hata mtu anasimama na kuambia Bwana sifiwe sana, amen. Uchawi hakuna. Uchawi hakuna. Utakatibika, utakubali, unajikuta huko gambosh. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu, hii pentagram ina kazi kubwa sana. Katika kazi za mapenzi, unaweza ukaandika jina la mpenzi wako ndani ya pentagram, kisha ukaandika na manuizi unayoyataka kwa kubananisha ndani humo humo ya pentagram, kisha ukapaka mafuta ya miski nyekundu. Baada hapo somea barahati mara 11. Kisha karatasi hiyo nenda kaitundike, halafu uone maajabu yake. Hiyo yote ni maajabu ya pentagram. Pentagram pia ni kitu ambacho chenyewe kinajitegemea, ambacho kiko wanasema Waingereza 4 and 6, yani ziko 4 kwa 1.
Umeona? Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna ule udhibiti wa kuweza kudhibiti kiumbe wa aina yoyote. Ndio maana unapokuwa ukifanya kazi ya kuita kiumbe wa aina yoyote, ni lazima utengeneze cycle au pentagram ili kuweza kukaa ndani yake kwa ajili ya kuweza kuzuia shetani au jini asiweze kukukaribia. Katika dunia hii watu wana njia nyingi sana za kuweza kuita au kuhudhurisha jini, lakini njia hii ni njia ambayo inatumika karibu kote ulimwenguni ili kuweza kufanikisha kufanya kazi yako usiweze kudhuriwa na kiumbe. Basi inatakiwa uchore pentagram ya chumvi, kisha ukimaliza kaa chini, fanya kazi yako, utatoka salama. Lakini ukichora kwa kutumia unga wa kawaida, basi wale spirit huwa wanatuma kwanza upepo ili watengenezee njia ya kuweza kuingia. Yanaweza hayo mashetani au hiyo mizimu au huyo jini akakudhuru kwa urahisi kabisa. Maana ya kutumia pentagram ya chumvi, inatumika pentagram ya chumvi kwa sababu chumvi inaamsha walioko kuzimu. Umeona mambo hayo? Chumvi inaamsha mzimu. Na kama una kazi ya hizi mambo hizi utazikuta sana katika kitabu changu cha Uchawi wa Zamani namba 5 kinatoka. Kitabu cha Uchawi wa Zamani namba 5 kinatoka Jumatatu nadhani inshallah kitakuwa hewani, uone mambo na habari zake ziko namna gani. Umeona eh? Wabeja sana. Na pia vile vile katika upande wa uchawi wa pentagram ina uwezo wa kuweza kuvutia wateja katika biashara zako. Utafanyeje? Angalia tu ka YouTube. Ina maana uscrub, lakini scrub kwanza. Masomo sasa hivi yanakuja moto moto. Sasa hivi ninatoa masomo moto moto. Kwa hiyo usisahau kusubscribe ili uendelee kupata masomo ya Babu Haji. Asante sana na wabeja sana. Nikomee hapa, tukutane namba 2 ya maajabu na utendaji wa saiko au pentagram. Unafanyeje ili kuweza kuita kiumbe? Basi subscribe channel yangu ili uweze kupata mambo mazuri mazuri kabisa kutoka kwa Babu Haji AKK Soda ya Ngeni. Soda ya Ngeni waweje sana. Na rafiki yangu wa Kigoma huko anaitwa Bwana Lasi. Bwana Lasi anapenda sana hilo jina la Soda ya Ngeni. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane katika kipindi cha pili cha maajabu au muujiza ya Saiko. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.